Mtazamaji Online TV, habari za wakati huu, ni matumaini yangu unaendelea vema kabisa. Mimi naitwa Isaac Mziwanda kutoka hapa Breez TV, na moja kati ya taarifa kubwa ambayo imenifanya nije nizungumze na wewe hivi sasa ni taarifa mpya ya Baba Mtakatifu hapa nchini Tanzania, ambapo kupitia vyombo vya kuaminika ndani ya Kanisa Katoliki ikiwemo idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatican ni kwamba Baba Mtakatifu Francisco tarehe 22 Disemba mwaka 2023 ameunda jimbo jipya la Mafinga, Tanzania, ikiwa amelimega jimbo Katoliki la Iringa na kwamba jimbo Katoliki la Mafinga litakuwa chini ya jimbo kuu la Mbeya. Jimbo Katoliki la Mafinga limeundwa baada ya kumegwa kwa jimbo Katoliki la Iringa na jimbo kuu la Mbeya, na makao makuu ya jimbo yatakuwa ni mjini Mafinga na kanisa kuu la jimbo ni Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Mafinga. Wakati huo huo, Baba Mtakatifu Francisco amemteua Mheshimiwa sana Padre Vincent Cosmas Mwangala kutoka jimbo Katoliki la Iringa kuwa askofu wa kwanza wa jimbo Katoliki la Mafinga. Kabla ya uteuzi huu, askofu mteule Vincent Cosmas Mwagala alikuwa ni makamu askofu wa jimbo Katoliki la Iringa na paroko wa parokia ya Ifunda. Itakumbuka kwamba askofu mteule Vincent Cosmas Mwagala alizaliwa tarehe 11 Disemba mwaka 1973 huko Makungu mkoani Iringa. Baada ya masomo ya majiundo ya kikasisi toka seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyoko jimbo kuu Katoliki la Songea kwa falsafa, aliendelezwa kwa masomo ya taalimungu na hatimaye akajipatia shahada ya uzamili kutoka katika kitivo cha kipapa cha taalimungu Cecilia huko Palermo kusini mwa Italia. Akapewa daraja takatifu la upadri tarehe 11 Julai 2007 kwa ajili ya jimbo Katoliki la Iringa. Hiyo ni taarifa ambayo nimeona nikusogezee mtazamaji wa Breez Online TV. Asante kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Isaac Mziwanda kutoka hapa Breez Online TV. Niendelee kukutakia heri ya Noeli, lakini heri na matashi mema kwa mwaka 2024.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.